Da. Leo sijui. Ungekuwa wewe. Tusikie huu mkasa. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu Maiko kumpata Salome kimapenzi, hatimaye siku moja Maiko aliitwa nyumba kwa Salome. Maiko akiwa kwa Salome baada ya usiku mzuri na kumaliza kufanya mapenzi. Maiko alijiviringisha kitandani na kuanza kuangalia huku na kule kwenye chumba. Ghafla aligundua kuna picha ya mwanamume mwingine kwenye meza kwa mbali kidogo. Maiko alianza kuwa na wasiwasi. Huyo ni mume wako? Maiko aliuliza kwa jazba. Hapana, Maiko, Salome alijibu huku akimkumbatia kwa upendo. Je, ni mpenzi wako? Aliuliza tena Maiko. Hapana, sio mpenzi wangu, Salome alisema huku akimng'ata sikio lake Maiko. Basi, yeye ni nani? Aliuliza Maiko akiwa amechanganyikiwa. Kwa utulivu, Salome alimjibu. Huyo ni mimi kabla sijafanya upasuaji. Mwisho. Hii kitaalamu inaitwaje? Anyway, pole ndugu Maiko. Aya, niandikie komenti yako hapo chini. Kama hawa baadhi yenu walivyofanya kwenye blogi yetu. Huyu anasema, zamani tukiogopa kutongoza majini na ni wasichana. Mwingine huyu, oyii, kwa hiyo alitembea na plastic bila kujua nyeye. Na hii inasema, kaka hawa Maiko wanakuwaga wanazingua sana, wanapenda madem sana. Ila story kali sana mpaka sasa hivi na tafakari hiyo picha ilikuwaje. Usiache kusubscribe maana huu ndio mwanzo wa Uhondo. Tulisema tunataka uburudike kisha tukulete mafunzo ya photography na mambo mengine ya kimaisha. Mimi ni Misezi Munixi, asanteni.